In case you didn't know that, na tunazungumzia kuhusiana na Safari Lager Champion ambayo inafanyika siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 6 uwanja wa Benjamin Mkapa pale, na tumefahamu kwamba Safari Lager kupitia hii kampeni wamefanikiwa kuvumbua vipaji vipya katika soka. Yaani kwa kifupi wametuletea mabingwa wapya wa soka. So Harmonize, wewe kama mwanamuziki ambaye umeshinda tuzo na mtu ambaye uko juu kabisa katika level yako ya kimuziki, nini ambacho kinahitajika ili mtu aweze kuwa bingwa kwa mawazo yako?
Yeah. It's just to believe in yourself, discipline, to know who you want to be, kufanya mazoezi sana, kujituma, to respect everyone, and don't try to be someone, because wewe ukiwa mtu fulani afu wewe the nature of you atakuwa ni nani. Kwa hiyo nadhani vitu hivyo vinatosha kabisa, ukiongeza na sala kumwomba Mungu, vinatosha kabisa kuwa bingwa.
Be yourself.
Yeah, be yourself.
Aya, na kutoa kwenye be yourself. I want you to be Chris Brown right now. Na kuwekea Sensema na kuwekea na Komasava. Ungecheza nyimbo ipi na kwa nini?
I mean, depend on my vibe, but at the end of the day, it's just good music. Yeah.
Aya, Breezy kacheza Komasava.
Yeah.
What is your take? What are you blessed through that?
I mean, it's just good news. Good news for the game. Yeah, it's a good news for the game. Number one, Chris is a big fan of music, eh? Kwa hiyo sio nyimbo ya kwanza anacheza, but it's good news for us, as national, for the culture. Lakini pia anajua kabisa kwamba Tanzania, like speaking point of view, no, sio kwake. Unajua, lazima tujipongeze kwamba muziki wetu umeenda mbali sana. So whatever we touch, chochote ambacho tunakifanya kinaenda viral sana, na zile comment zetu na kupost tunashirikiana sana sasa hivi. I love that. Tunashirikiana sana kwa sababu umeona mimi kwenye event pale, tusingekuwa tunashirikiana ingekuwa tu bana event ya Harmonize bana, so but, lakini uliona almost kila mtu alikuwa pale, media presenters, wachekeshaji, wacheza mpira, wasanii wenzetu, kwa tunasapotiana sana.
Alikuja. Yeah.
Kwa hiyo hata zile post umeona bwana mtu akiona kabisa kwamba da nimetagiwa hivi, nimetagiwa hivi, inampa moyo wa kusupport, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza ana alipostigi Misondo. That's it. Kwa ikaenda viral, ilipostiwa sana. Yani almost kila mtu alipost sana. Kwa hiyo it's good sometimes ukifanya kitu ukiona watu wana appreciate. Kwa hiyo it's a good news. I think we need more of that, lakini pia tuendelee tu tufike mbali na iwe ifikie kawaida, yani ifikie kawaida kama kuna Nigeria iwe normal.
Iwe normal.
Kwa hiyo let's keep pushing it. Yeah.
Kwa nini uliamua wakati umemDM Meek Mill ukaamua kuonyesha the world jinsi umemDM jamaa, umemsalimia kama hajajua, umekuja kumwambia wewe si msanii, akauliza wewe ni nini? Yani hata kuuliza wewe ni nani? Yani wewe ni nini? Kutokea Afrika na nini? Ni kwa nini uliamua kuonyesha na why Meek Mill?
I mean, that's why nasemaga ujue social media bana sometimes it's crazy. Kwa sababu ujue mtu kabla hajasema chochote, haja comment chochote, anashindwa kujua kwamba mimi ndo nimestore hizo chat. Nobody is mimi mwenyewe. So it's like sasa kama nijui, sasa kwa nini niposti? Ushaelewa. But anyway, it's a social media. Me and Meek, we have a project together. Actually, ni project ya Rick Ross. So there's a song called Who Are You Maji. Ameshirikisha Meek Mill na mimi pia nimefanya.
Oh.
Kwa hiyo people
Ila Harmonize. Unajua yeye.
Uko tayari kwa World Cup album?
World Cup, umeelewa? Yeah.
Ila Harmonize.
I was like, how come Meek Mill asinijue for Rick Ross?
Kwa nini unafanya vitu vikubwa and then yani una sound kama mbona fresh tu, ni kama unafanya collab na ADAM Mchomvu yani.
Viko down, eh? Hey, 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 come on, Shabash.
We are moving. We're moving. 100% we are moving. Unajua, okay, kwa mfano mimi bila target yangu, plan yangu mwaka huu, bila kupata wazo la kutengeneza album ambayo itampa power Mheshimiwa Rais na chama cha CCM cha Mapinduzi. Anyway, muziki ni burudani, so burudani kwa kila sehemu. Itakiwa niachie World Cup the album, ina collaborations nyingi sana. Lakini kwa kutambua kujua kwamba okay, you know what, at the end of the day my government need, unahitaji mchango wangu kama kijana ambaye ana influence katika jamii. Nikasema ngoja nisimamishe kwanza this album. Acha ni create album ambayo itaenda huko. Kuna vitu vingi vinafanyika alafu watu wako mtaani hawavijui. Kwa hiyo ndio maana wakisikia tu kitu kidogo wanakuwa na makelele mengi sana. So I had to sit down and explain. Lakini ningekuwa nimetoa World Cup nadhani mngekuwa mmeelewa kwamba what I'm talking, ninachozungumza ni nini. Muziki wetu tunakuwa kuna wasanii wengi sana nimefanya nao ngoma, nikikwambia sasa hivi tunaona kama jamani ita story.
Anajifagilia.
Ushaelewa, yeah. Kwa hiyo like inshallah album imetoka na watu wameipokea.
Tuendelee kupromote, videos zitakuja, then after that we take off. You will see the big plan for the culture. Lakini mimi nachoamini muziki wetu umekuwa kwa kuzungumza kama amefaa wimbo na mtu fulani na mtu fulani ni kawaida. So that's where I really wanted to go.
Joji, unaweza usiniamini, lakini nataka uamini kwamba nilipata DM ya Burna Boy mimi hapa.
Mhm. Okay.
Pata DM ya Burna Boy, sijaamini kwa ofisa naomba collab nini? Ah, kumbe jomba ananchana. Oya, style gani?
Yeah.
Mbona nyimbo haijatoka una post? Who is this guy?
Haiwezekani.
Who are you? Karudi kwa kakangu Amwe bana, mbona kama anachimbwa biti huku? Ama mwenyewe akaniambia bana, hiyo ngoma haijatoka. So ulivyoipost hivyo sio sawa. So what I'm saying is kuna mangoma na kina bana nini hazijatoka, labda zitakuwepo kwenye
Yeah.
World Cup.
World Cup album.
Yeah.
Swali la mwisho, tuendelee mbele kwangu.
Kwako, swali la mwisho kwako, la kwangu afu litakuja la mwisho.
Haya, nikisahau
The way ambavyo umezungumzia kama kijana unajaribu kufanya kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Tukiachana na hiyo, pia uko karibu sana na Chama cha Mapinduzi. Hii inamaanisha kwamba una plan ya kuingia kwenye politics siku moja, Chitoholi ukairepresent pale bungeni?
Honestly speak, mimi ndoto yangu sio kuwa mwanasiasa, ni kuwa kiongozi. Mwanasiasa sometimes inakubidi ufanye siasa kuwa kiongozi, eh?
Hiyo ndio very deep. Unajua hiyo ni deep sana, eh?
Sio kama umenielewa. Inatokea ukiwa mwanasiasa, inatokea muda mwingine ufanye siasa iweze kuwa kiongozi. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ni kuwa kiongozi, kama endapo kalma ya Mwenyezi Mungu itatimia mimi kuwa kiongozi, kwa sababu naamini yeyote ambaye anakuwa kiongozi ni baraka za Mungu. Ikifika wakati Mungu anakuonyesha kwamba you have to do this, do that, ambavyo wewe unaona tu kwamba ni kawaida, unaona kama ni your life plan, lakini Mwenyezi Mungu anakuongoza kuwa kiongozi. Kwa hiyo natamani kama Mwenyezi Mungu atanielekeza hivyo, akiona kwamba kuna huruma ndani yangu, naweza nikawa ni sababu au chachu ya kumsaidia au ya kusaidia viongozi wenzangu kufanya maendeleo ambayo kuna moja ama nyingine inaleta furaha katika jamii. And depend on Safari, what time they going to give it to me, but I'm excited for sure.
ila wewe uko flexible kwenye stage for muda gani?
For sure. Unajua kuna mangoma mengi sana yametoka kama Sensema, kina Swima, Disconnect. And we're like, I'm super excited, man. Like, I want to be there and sing with people, dance together. Kwa hiyo I am depend on Safari schedule and straight vibe.
Okay. Tukitaka kupata taarifa zaidi kwa mtu ambaye anakuwa anakusikiliza saa hii, anatamani kujua zaidi updates za show jinsi ambavyo itakuwa, anazipata wapi?
Kwanza make sure umefollow Safari Lager, follow Straight Up Vibe. Lakini from tomorrow takuwa naanza rehearsals, takuwa nakuwa na update, takuwa na updates kwamba okay, days to go. Kwenye digital kwa taarifa zaidi, lakini just know that it's going down 29.
Yeah, kiurahisi zaidi mimi naweza kuambia kuna hashtag ya